Mtazamaji wa JKU Habari Online TV, tupo katika maeneo ya Nyamanzi ambayo maeneo haya yamekabidhiwa Jeshi la Kujenga Uchumi na Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar katika kuhakikisha wanaimarisha eneo hili ambalo linaenda kutumika kwa ajili ya viwanja hivi vya maonyesho ambavyo vitakuwa ni mbadala wa viwanja vya Maisara.
Tumeona Jeshi la Kujenga Uchumi likikabidhiwa miradi mbalimbali, ujenzi wa viwanja vya michezo, masoko, majengo ya wajasiriamali, na leo hii tunazindua ujenzi wa viwanja hivi vya maonyesho. Kwa nini Jeshi la Kujenga Uchumi limekuwa liki practice katika maeneo mbalimbali?
Kubwa kwanza ni weledi na uaminifu na umakini kwa Jeshi la Kujenga Uchumi na kuaminiwa na serikali yetu ya Mapinduzi tukufu ya Zanzibar. Jeshi la Kujenga Uchumi siku zote limekuwa likifanya mambo yake kwa uhakika na kwa umakini na kwa ubora, na sio kwa wakati tu, bali kwa umadhubuti na kwa majengo yanajengwa kwa umakini mkubwa, kwa viwango. Hilo ni kubwa, kuaminiwa tu na serikali na wizara. Wa Jeshi la Kujenga Uchumi limekuwa likijenga majengo yake kwa weledi, kwa uaminifu na kwa ubora katika majengo haya.
Pande la mwisho kwa kumalizia, Jeshi la Kujenga Uchumi jukumu lake kubwa ni malezi ya vijana. Labda tunawasaidiaje vijana kupitia miradi hii hasa kwa kujifunza stadi mbalimbali za kazi?
Sasa malezi ya vijana, jukumu kubwa malezi ya vijana. Sasa vijana hao katika kuwafunza ni kuwafundisha kazi hizi za ujenzi na ujasiriamali. Kwa hiyo kwenye ujenzi kuna ujasiriamali pale. Kwa hiyo vijana hao wanatoka tayari, wengine wanakuja hajui kujenga, lakini kutokana na miradi tunayopewa na serikali wanatoka hapa tayari wana umakini mkubwa na tayari wameshakuwa mafundi. Hao vijana wote mnaona pale wanaondoka hapa tayari wameshakuwa mafundi, maana yake wanaondoka na ujasiriamali wa ufundi. Kwa hiyo hilo ni jukumu mama la Jeshi la Kujenga Uchumi, kulea vijana, na vijana hao wasitoke bure, watoke na ufundi, wengine na ufugaji, wengine na ulimaji. Kwa hiyo kijana anatoka amekamilika, yeye mwenyewe tu ashindwe kujiongeza anapotoka huko raiani.
Asante sana.
Nawashukuru sana.
Mtazamaji, tumeweza kuona Jeshi la Kujenga Uchumi likitekeleza miradi mbalimbali kama vile miradi ya ujenzi wa viwanja vya michezo, miradi ya ujenzi wa masoko mbalimbali, kwa mfano soko la Mwanakwerekwe, soko la Makufuli. Lakini Jeshi la Kujenga Uchumi limejenga maeneo mbalimbali ya masoko kisiwani Pemba. Tumeweza kuona Jeshi la Kujenga Uchumi likijengewa imani kubwa na serikali yetu ya awamu ya 8 inaongozwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambapo Jeshi la Kujenga Uchumi limetekeleza kwa kiwango kikubwa miradi yote ambayo imekabidhiwa. Hapa leo tumezindua rasmi ama uzinduzi rasmi wa eneo hili la Nyamanzi ambalo linaenda kuwa mbadala wa eneo lile la Maisara linalotumika kwa ajili ya maonyesho. Hapa tumeweza kuona Afande Kanali Makame Daima akisimama kwa umoja wake ama akitoa mashirikiano makubwa katika kuhakikisha miradi hii inaenda kutekelezwa kwa viwango vilivyokubalika lakini na muda uliopangwa.
To December tutakuwa kamanda tutakuwa wameshamaliza kazi yao, na sisi wa awamu ya pili nayo pia itakuwa tumeshamaliza. Expectation yetu comes to December, maonyesho yale ya Januari ya yanayoambatana na sherehe za Mapinduzi yafanyike Nyamanzi.
Kuwa na eneo la kupiga miziki ambalo litakuwa na ukubwa wa mita 50 kwa 20. Kwa ujumla hili ambalo litakuwa ni eneo, lakini vile vile tutakuwa tuna parking area ambayo magari yote yatakuwa yanapita huku kwenda kuzunguka na kutokea mlango huku. Kwa hiyo kwa maana kwamba magari yote ambayo yataingia yatakuwa yanaingia upande huu, kwa hiyo yatakuwa na parki huku vile vile na kutoka atakuwa anatokea huku. Lakini vile vile tutakuwa tuna eneo ambalo kutoka kwenye barabara mpaka kwenye uwanja tutakuwa tunaacha mita 20, lakini vile tutaanza vile vile kuacha mita 20 kuanzia kutoka kwenye ukuta hadi wakati hapo utapoanza majengo yenyewe. Kwa maana kwamba wakati wa functions zinafanyika basi zile gari za mashuhuri zitakuwa zimo ndani. Lakini vile vile kwa eneo hili hapa ni eneo kubwa vile vile kwa ile mikutano ambayo ufunguzi ambayo mikubwa tutakuwa tunaitumia. Na muonekano wa jengo utakuwa ni kama Mheshimiwa Waziri pamoja na mkuu wa JKU ambayo itakuwa ni kama hivi, na hii hapa ni site plan yetu. Naomba kwa sasa.
Asante. Kamanda, hii ndio site yetu, na kama ambavyo mkurugenzi wa biashara ameeleza, kwa scope yenu tunategemea baada ya muda mje mtukabidhi eneo hili, hizo slab, hizo base zikiwa zimewekwa, lakini pia eneo hili likiwa fenced, ikiwa tunasubiri awamu ya pili sasa ya kuweka hizo structure za juu ambazo tunafanya kwa kupitia kampuni nyingine. Najua kwamba mradi huu pia wakati unaenda utekelezaji Tunayo hii component ya kupanda miti, si ndio?
Yeah. Ndio tuko.
Kwa hiyo tutakuwa na zoezi hapa la upandaji wa miti ili wakati tunaendelea na ujenzi na wakati tunaendelea kulikamilisha pia eneo hili, by the time tunataka tuko tayari kulitumia, basi miti pia iwe walau imetake shape. Tunataka kuzingatia mazingira, hasa ukizingatia eneo lenyewe ni la Maweni, lakini tutakuwa na miti. Tumefanya hiyo project na wenzetu wa Stamico kwa msaada wao, wamefinance suala la upandaji wa miti hapa ya aina mbalimbali, na mimi tayari watendaji walisha ni consult, nishatoa go ahead kwamba waendelee. Kwa hiyo kila laheri, tunawatakia kazi njema, na sisi tutakuwa wageni wenu wa mara kwa mara. Tutahakikisha kwamba tuna japo si kwa kuja rasmi, japo kwa kupita tu hapa kuangalia. Asante, nakushukuru sana. Asante. Kila la heri. Asante sana. Shukrani sana. Picha.
Tuendelee kuona kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi liko mstari wa mbele katika kutekeleza majukumu yake. Tutaendelea kukujulisha taarifa mbalimbali juu ya viwanja hivi na maendeleo yake, lakini tukumbuke kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi lina jukumu kubwa la malezi ya vijana, ujenzi wa taifa, ambao hawa hufunzwa stadi mbalimbali za kazi ili waweze kuondokana na changamoto ya ajira kutoka serikalini. Tukikumbuka kwamba serikali inawategemea vijana katika suala zima la ajira, lakini kupitia Jeshi la Kujenga Uchumi vijana hawa watapata fursa ya kujiajiri wenyewe na kuondokana ile changamoto ya utegemezi katika suala zima la ajira. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu. Asante sana.